Ukanda huu ambao ndo mashindano yenyewe yanafanyika CECAFA, kuna tofauti ya ligi zetu kumalizika kwa wakati. Yaani unakuta ligi ya Tanzania imeisha labda tarehe 28 labda mwezi April au labda tarehe 5 mwezi Mei labda. Utakuta Kenya labda imesogea mbele kidogo. Uganda labda imesogea mbele kidogo au imechelewa zaidi. Kuna hiyo changamoto pia Rwanda, Burundi. Ligi hazimaliziki kwa ule muda ambao unatoka wa kawaida. Na ndio kitu ambacho pengine kimesababisha pia tukakosa baadhi ya timu pia kwa msimu huu kutoka kwenye ukanda wetu. Kitu gani ambacho mmejipanga nacho kuhakikisha kwamba msimu unaokuja tunazipata timu zote, lakini tunazipata pia zikiwa na wachezaji wao wote bora?
Kumbuka ya kwamba pengine ukiangalia Tanzania, nadhani Tanzania, ligi kuu ya Tanzania ina timu 16,
Yeah.
Bila shaka.
ya Kenya ina timu 18.
Ndio.
Nadhani Burundi wana timu 14.
Ni 14.
Jambo ambalo ni la usawa katika ligi hizi zote ni ya kwamba zote zinaanza wakati mmoja.
Sasa
Agosti, mwanzo, kuanzia mwanzo hadi tarehe 15 hapo ligi zote zinaanza. Kwa hivyo zote zinaanza katika wakati ambao ni sawa, lakini kwa kuwa ya kwamba zina timu
tofauti
Tofauti, idadi tofauti.
idadi tofauti, zitakamilika wakati tofauti.
tofauti,
Jambo msingi ambalo sisi pia tumelitambua ni ya kwamba tukiweza kuweka mashindano haya yawe kama pre-season. Kwa hivyo tu target wakati ambazo ligi hizi zinaanza, alafu tuje nyuma tuseme tukiweka mashindano haya kama pre-season, sema wiki 3 ama 4 kabla season zianze, tunaweza tupate club zote kwa vile zitakuja kushiriki kama pre-season. Tukiziweka kama mashindano ambayo yanachezwa ligi zinapoisha, tutakuwa na hiyo shida kwa sababu hii ligi haijaisha, hii ingine inaendelea.
Hii ligi haijaisha. Naam.
Na vile tumesema, ukiangalia sasa hata ligi ya Ethiopia ilikamilika mashindano yakiwa yanaendelea, kwa hivyo hatungeweza kupata timu ya Ethiopia kuja. So pia ni jambo ambalo kuna timing hapo ambayo tunafaa tuipate vizuri. Nadhani tumeipata vizuri sasa na tuta set hizo tarehe kwenye kalenda ili ijulikane kuwa unajua mashindano haya ni tunayatumia kama pre-season wakati mko na wale wachezaji wazuri ambao mnataka kuwatumia. Nakumbuka ukiangalia draw iliyofanywa ya CAF mwaka huu, kuna timu ambazo ziko hapa ambazo zitacheza baina yao kwenye CAF.
Bila shaka.
Kwa hivyo ni opportunity nzuri sana kwa timu hizi kuja hapa kupata pre-season training, unajua kuziona timu zingine ambazo zinashiriki ambao watacheza nao kwenye mashindano ya CAF, na tukipata hiyo timing vizuri tutaweza kupata timu zote kushiriki.
TV3, TV3, game on.